Mimi niko Arusha, ninafanya kazi ya kampeni ya kunadi wagombea, ninapiga kazi ya chama na tumeiona hii mitandaoni, imetokea nikiwa Longido vijijini, na ninaendelea kuona mitandaoni wanaendelea kushambuliana. Hivi kidampa kama Lema anaweza kumshambulia Lowassa, mfukuzeni basi kwenye chama chenu. Na mimi nakuomba mzee Lowassa, hatua uliyoianza ni nzuri, huku ndo kwenu, hilo genge la wahuni hutaliweza. Rudi kaombe radhi kwenye chama chako ambacho kitakuzika kwa heshima. Unajua Lowassa kwenda kwenye lile genge la wahuni ilikuwa ni hasira, lakini halisi watu wenye maana tuko huku. Kwa hiyo ni busara tu arudi. Nalizungumzia kama ni kitendo cha kiungwana, na mimi naungana na rais alivyosema. Lowassa ameenda kumwambia rais, pengine ana mawazo, ameenda kumwambia kuisaidia nchi tufanye hivi, sio swala geni. Lakini pia rais wetu ana busara na ana vyombo, ana hekima. Sio kila mtu wewe unaweza ukamkaribisha mtu kama Mbowe, mnaenda kuzungumzia nini? Ataenda huko akazungumze nyanya zake zimeng'olewa sijui na DC. Sio swala la kitaifa, ni swala binafsi.
Sawa, Mheshimiwa Msukuma, ni kama unavyoiweka ni kama vile ni kama tayari Lowassa kahamia CCM. Kwa nini mtazamo wako uko hivyo?
Dalili ya mvua ni mawingu. Upinzani wa kweli ni kukubaliana na yanayotendwa na mwenzio. Kama chama tawala kilichoko madarakani kimefanya kazi nzuri, uungwana ni kwenda kupongeza. Hofu ya hawa kwamba Lowassa alivyoenda kumpongeza rais na kupiga picha Ikulu na kunywa ile chai, pengine wana hofu ya kwamba Lowassa anakimbia. Mimi namuomba Lowassa kwanza, huku usije, sisi hatukutaki. Akija huku anakuja kupumzika. Kaa huko huku upambane na kundi lako la wahuni.
Mara yako ya mwisho kupokea simu ya Lowassa ilikuwa ni lini?
Hata namba yake sina, wala hajawahi kunipigia simu. Atoe.